Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni jambo la busara na uungwana yoyote anayekufanyia ihsani kumpatia shukrani, na hivyo ndivyo Allah ametuamrisha katika Qur'ani. Bali si sharti unayemshukuru akuzidishie kizuri alichokufanyia, lakini Allah ameilazimisha nafsi yake na kutuahidi, bali kutuambia tukishukuru atatuzidishia. Hiyo tayari ni neema kubwa. Lao angesema tukimshukuru hakuna anachotupatia, bado ingelazimu sisi tumshukuru. Je, pale baada ya kumshukuru tunaongezewa zawadi ya kupatiwa neema zaidi, kwa nini tuwe wazito wa kumshukuru? Na ni vipi tutakinaika kwamba tushamshukuru na tushatoshelezeka kumshukuru, wakati kila ukimshukuru anakuzidishia maradufu? Fahamu, maulama wamesema ashukuru huwa alhafidhu wa huwa aljalibu, huwa alhafidhu linicmati almawjuda, huwa aljalibu linicmati almafquda. Kushukuru ni njia pekee ya kuhifadhi neema uliyokuwa nayo, na pia kushukuru ni njia pekee itakayokupelekea upate neema ambayo kwamba bado hujaidiriki wala hujaipata. Mimi na wewe tuwe wingi wa kushukuru ili neema tuliyokuwa nayo Mungu atuhifadhie, na neema ambayo kwamba hatujaipata Mungu atupatie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.